Kiukweli hamna.
Imekuwa inakukera kwa sababu kuna kipindi hapa Ray alikuwa anasema anakaa kwa mama yake, nyumba ya kwao. Wewe kama mzazi mwenzake ambaye pia ni baba mtoto wako, ilikukera kusema yeye anakaa huko na labda na yeye mwenyewe alishakwambia labda ana mikakati ya kujenga, labda ndio maana hajataka kushare na wewe kwenye ujenzi?
Of course, ukiwa kama mwanafamilia, kwa sababu mimi naitwa changu damu, lazima ujisikie vibaya. Mtu yote lazima ujisikie vibaya, yani hivyo. Lakini pia sio kitu kibaya kwa sababu yule hajaoa. Yani sasa na mimi hivi tunavyofanya kuishi wote ni kitu ambacho yani kwa watu pamoja sio official, pia sio kitu ambacho kinampendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni dunia tu na udigitali sijui hivyo, lakini kwa hiyo kuna upande pia ni sawa kwa sababu bado hajatoka kwenye mikono ya mamake. Umeelewa? Akishaoa kwamba huyu bwana ameoa rasmi, ni sawa, maisha mengine anaweza kaenda, lakini future ya kujenga mimi na yeye ipo, na ikifikia hatua kama atapitia ligai pia mtajua. Ila mambo yapo, lakini siko tayari kuyaongea kwa sasa kwa sababu ni ya kifamilia zaidi.
Na ukisema maana hiyo, ina maana uwaga akitoka kwao anakuja kwako ama imekaaje? Yaani huwa anaishi wapi?
No comment.
Eh?
Hiyo no comment.
Na kwa maelezo yako status yenu ikoje sasa hivi? Ni bado mna mahusiano licha ya kwamba ni baba mtoto wako, yani wazazi, ila mna kwenye mahusiano ya kimapenzi bado mnaendelea kuwa pamoja ama mmebaki tu kuwa wazazi?
Mimi mwenyewe sijielewi. Akhira atafutwa dunia. Kwa hiyo niko hapa katikati, yani kwa Mungu sipo chini, nipo hapa. Kwa hiyo
Kuna vitu uliposti na kuposti huwa nyeusi, ilishtua sana, hata mimi nilikutafuta sana kutaka kupata ufafanuzi. Ungeweza kutusaidia siku ya leo ambayo Ligayo anakutambulisha, ile ilikuwa ina maana gani? Kulikuwa kuna kitu unapitia, ilikuwa ni mambo ya tamthilia? Mambo na Ray.
Kabla tupiki kuongezea hapo kwenye nguo nyeusi, juzi pia ameposti post ambayo inaashiria kwamba ni kama ameumizwa, kwa hiyo anajiweka sawa, alimwamini mtu akamuumiza.
Sisi mtu tunayemjua ni Ray.
I say. Unajua leo ni press yangu, kwa hiyo nashindwa kusema no comment, no comment, no comment. Ya, lakini niseme tu mahusiano na mambo mengi sana. Hamna siku zote ambazo zitakuwa za furaha. Hamna siku zote utakuwa mnacheka, hamna siku zote hivi, lakini pia kuna muda unafika kama binadamu, unajua kuna kitu unasema sijui nyongo, kuna kitu fulani kinapanda kama kichungu kile. Kwa hiyo kikifika hivyo, yani mimi niliamka tu nikajikuta na hiyo mood. Niliona mwenzangu ana mood nzuri ya kuandika kwamba sio kwa mwanamke wa kufanyaje wa kuoa. Nikasema oh, okay, kuna kitu ka clean. Nikasema
Na hapo mmeamka chumba kimoja.
sasa hiyo haikuhusu. Hiyo sio. Sikio nilipoamka hiyo sijui. Hiyo no comment. Lakini nilipoona vile nikashtuka nikasema okay. Basi acha ni kwa maana mimi acha ni mimi nidhihirishe kwamba haya mahusiano sasa hivi mimi, kwa sababu nikikutana na wenyewe mnaniuliza maswali ya Ray, Ray, future, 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 umeelewa? Sasa kama mume wako ameandika vile, baba mtoto wako ameandika vile, future ameandika vile, wewe utafanya nini? Kwa hiyo nikaona tu na mimi nikawa na mood, nikajikuta tu nimepost ile nime hivyo.
Okay, wewe una asili ya Tanga na nilisikia minong'ono, nauliza vitu ambavyo navisikia kwa kitu kwa familia inasaidia kwamba Chuchu bana ndo anamng'ang'ania Ray, Chuchu kaenda kumtengeneza Ray Tanga, Ray haendi kokote, Chuchu anafanya hivi.
Yes.
Labda unaweza kutusaidia hiyo ina ukweli?
Jamani, hizo ni enzi za mababu. Na kama hiyo ipo mimi ningekuwa nishaolewa kwa sababu almost miaka kama 10 na karibia 15 16. Kwa hiyo kama ingekuwa hivyo kweli vipo visingefika hata hiyo miaka yote. Kwa hiyo mimi naamini tu Mwenyezi Mungu akipenda na kama ameniandikia, no matter tutapitia nini, tutazunguruka tutarudi kwenye nukta, yani hivyo. Lakini naamini kila kitu kwa Mwenyezi Mungu, siamini kwenye upande huo mimi kama Chuchu Hans. Yes. Na kama mapenzi, kila mwanamke anajua mapenzi, nategemea tu kopi zenu mmekopi vipi. Yaani watu waondoe utandawazi, kusema sijui nini, sijui mtu wa Tanga. Siku hizi hata watu wa bara pia nao wako vizuri.
Vido, swali moja la mwisho.
Namalizia mawili tu ya mwisho samahani.
Vido, maliza na malizia na swali la kuhusu Ligae Hardware Company. Baada ya Vido nitaruhusu swali moja la mwisho linalohusiana na Ligae Hardware.
Kapo.
Sawa, mawili ya kwangu, mawili ya mwisho, moja wapo ni natamani kufahamu kwa ile situation na hicho ulichokiongea kwa sababu kinaenda kuishi. Akitokea mwanaume ambaye yuko tayari kumuoa Chuchu Hans na Chuchu Hans akavutiwa naye, yuko tayari kuolewa, akaondoka na tukaacha kusikia habari ya Ray na Chuchu.
Kiukweli siamini mwanamume kwa sasa kwa sababu ile nyumba yenyewe ilivyoachiliwa. Kwa hiyo sitojua mtu anakuja kwa mapenzi au kwa nini. Kwa hiyo sihitaji kuwa kwenye mahusiano. Yaani nibaki tu hapa kwanza tucheze rede kwanza na baba watoto.
Unaogopa mtu atakuja
Yaani hapana, kwa sasa hivi hapana.
Na kuongezea hapo, umevaa pete mkono wa kushoto. Ni vipi?
Hapana, fashion tu.
fashion.
Hebu tuione hivi.
Hapana, ni fashion tu jamani, ni pete fashion tu.
Okay.
Ni pete ya nyota yangu. Yes.
Nikimaliza la mwisho, nimefurahi kuwaona familia yako, ndugu zako.
Yeah.
Nilikuwa natamani ungewaelezea kidogo ni taratibu wenu kwamba mmoja akipata dili mnasapotiana wote, ama na wao pia wanaweza wakawa wanahusika kwenye Ligae hapa mambo ya kudunduliza ama vipi?
Yeah, sisi huwa ndo hivyo tu, huwa tunasapotiana. Mwenzetu wote anapopata jambo jema kama unavyoona kupitia maongeo na mwanao. Yes. Lakini pia katika ile dili mimi kama balozi nilihakikisha lazima niwe na wanawake wenzangu, kwa sababu kama ukiangalia hata sisi kwenye timu yetu wanawake ni wengi sana. Kwa nini sio opportunity kwa watu? Kwa sababu nia ni kwamba wenzangu nao wafike, yani twende wote, yani safari tunaenda wote. No matter itakuwa nyumba chini ya juu ya katikati hivyo. Kwa hiyo hawa ni timu moja hapo pia Mungu amejalia, nadhani mtaiona tu sana kwenye vitu vingi sana kupitia Ligae Hardware.
Ligae tunazindua lini nyumba ya Ligae?
Tumeshaingia kwa mzungu kumbuka eh. Kwa hiyo hebu tuombe Mungu, lakini Mungu akijalia target ni mwaka huu. Yes.
Swali la mwisho kuhusiana na Ligae Hardware Company.
Swali la mwisho hapo.
La mwisho.
Yeah. Umesema brother hapo amesema kwamba nyumba ina asilimia kama 70 hivi na umesema bado kama mwaka mmoja hivi mzindue. Upo tayari kumvuta Ray kuishi naye kwenye nyumba yako pamoja?
So mtoto wangu utampa nani sasa? Ataingia tu, hata sipotaka ataingia tu. Sina mtoto wake jamani. Na huwezi jua, anaweza kaamka akafuta ile caption pale.
Naweza kupata bonus ya swali nje ya Ligae, bonus kidogo kidogo, basi kidogo tu.
Jamani, hapana, mambo ni mengi, maswali yametosha.
Mwacha aulizie.
Kwa yani
Maana kule tena nimesema swali la mwisho tena jamani, ila sisi Waswahili.
nahisi labda kitu ambacho kinafanya pengine msioane labda ni masuala ya kidini, ama pengine wewe utakubadilisha dini au nini.
Tatizo kubwa sana. Ni tatizo.
Nasikia issue ni dini jamani. Dini.
Issue ni dini.
Yaani hilo la kwanza, tatizo ambalo la kwanza.
Na lingine?
Nitajibu baadaye.
Kwa nini usimfuate yeye kwenye imani yake? Kwa sababu mwanamke ana dini anasema.
Hebu tuangalie huu mwaka kwanza. Tujenge kwanza, tumalize nyumba kaka. Mama nataka mnibane, siku tu tumalize kwanza ujenzi.
Okay, pengine swala la kuoana limekuwa gumu sana. Pengine mna mpango wa kupata mtoto wa pili pamoja?
Bado watoto
Naomba liwe la mwisho hilo, sitaruhusu swali lingine.
Akiwa official. Mungu akijalia akiwa official. Yaani akishakuwa official kwamba yeye ni official kabisa.
Nashukuru sana, nimefunga uwanja wa maswali, maana niliruhusu maswali 10 lakini nimepata maswali 25 na yote yamejibiwa. Familia ya Chuchu, nitatoa nafasi mbili, ya kwanza kwa Mama Hidaya Njaidi pamoja na Mishi Mzirai, neno lolote kwa Ligae Hardware Company. Karibuni.